Hello, habari ya wakati huu mtazamaji wangu, karibu sana. Naitwa Tabibu Lois. Leo nitaelekeza remedy ambayo iliwahi kunisaidia sana nikiwa Nairobi. Iliwahi kunisaidia sana nikiwa Nairobi. Kuna kipindi nilienda Kenya, Nairobi, kutafuta masoko ya nafaka. Nilikuwa natafuta masoko ya nafaka na nilienda tu kwa sababu sikuwa na mwenyeji, nikasema mradi na nauli na pesa ya kulala hoteli, nikifika kule nitatafuta mwenyewe. Lakini nilipofika mazingira ya kule, nilifikia maeneo fulani ya wababe wababe sana, yanaitwa Mulika Mwizi Kawangware. Kule nilikuta kulikuwa kuna wakabaji sana, watu ambao ni mafia mafia sana, hasa huwezi kutembea usiku. Tulishazoea Tanzania amani, unaweza ukatembea usiku muda wowote, lakini yale maeneo huwezi kutembea usiku. Yaani ikifika saa 1 uko hatarini, ikifika saa 1 jioni. Sasa nilichofanya, nilifanya remedy ifuatayo ambayo ilinisaidia kupata msaidizi ambaye alinisaidia kunizungusha Nairobi yote kwenye masoko yote. Na nilikuwa natafuta masoko ya nafaka za mtama, mtama mwekundu una soko sana Kenya. Naona mtazamaji wangu, sasa nilifanyaje ili kuweza kupata msaidizi? Na bahati nzuri msaidizi alinitoa mpaka kwenye ile hoteli niliyokuwa naishi, akanihamishia nyumbani kwake. Yaani nikawa nakula bure, nalala bure, ananizungusha bure kwenye masoko. Nilifanya remedy ifuatayo. Utachukua mafuta ya Binti El Sudani. Mafuta ya Binti El Sudani yanauzwa kwenye maduka ya dawa za Waislamu, madawa ya kisuna, dawa za kisuna. Utachukua na bay leaves, majani ya mdarasini yanaitwa bay leaves, kiasi cha majani matatu unayaponda ponda. Halafu utachukua na unga wa mdarasini kiasi cha nusu kijiko kidogo cha chai. Halafu utachukua na perfume. Kuna hizi perfume ambazo sio zile za kupuliza, kuna zile za kupima, zinauzwa 2000, 5000 kwa pesa ya Tanzania. Unachukua hiyo, kwa hiyo utaweka kwenye kikopo. Utachukua hayo mafuta ya Binti El Sudani kiasi kama kijiko kimoja, weka humo. Halafu chukua unga wa bay leaves, majani ya mdalasini unakuwa umeyaponda ponda kama nusu kijiko, weka humo. Chukua unga wa mdalasini pamoja, wachanganya pamoja kwenye kopo kimoja, halafu pamoja na perfume zile za kupima, zile za kumimina. Kuna perfume huwa za kupaka kama mafuta, zinakuwa kama mafuta ya maji, huwa wanauza tu kila mahali zipo. Changanya pamoja, halafu funika, mwambie Mwenyezi Mungu akuonyeshe wasaidizi wako. Kisha weka chini ya mto wako wa kulalia kwa muda wa siku 3. Siku ya 4 ndiyo uanze kutafuta wasaidizi. Kwa mfano, uko mahali umekwama kabisa, huna mwenyeji, huna mtu wa kukusaidia, huna kitu chochote, fanya remedy nitakayokufundisha leo. Na baada ya siku 3 ukitaka kutoka, jipake hayo mafuta ambao umeweka mchanganyiko huo wa vitu vinne kama nilivyokuelezea. Halafu nenda popote utakapoenda, utasaidiwa, iwe kwa mwelekezo, iwe kwa pesa, iwe hata kwa mtu kukuelekeza kitu fulani ambacho kitakusaidia. Mimi ndivyo nilivyofanya. Nilichofanya baadaye, baada ya kuwa nimetoka pale, nilikuwa natembea tembea tu mjini, nikakuta kuna kijiwe fulani walikuwa wamekaa mafundi wa baiskeli. Nikaamua tu kukaa kwenye hicho kijiwe, walikuwa wanaongea sana, wanapiga story sana. Nikaamua kuwaambia, nilivyowaelezea akajitokeza mmoja ambaye alikuwa ameenda pale kupiga story, ni kama kijiwe cha kahawa kupiga story hivi. Yule mtu akaniambia, mimi nitakuzungusha Nairobi yote na masoko yote utayajua. Kwa hiyo unapokuwa na changamoto ya kitu chochote, fanya hivyo. Hakikisha ule mchanganyiko unaulalia chini ya mto au pembeni ya mto. Jitahidi usimwagie kitandani kwa muda wa siku 3. Siku ya 4 nenda popote, jipake huo mchanganyiko, oga, jipake kokote utakakoenda, utapata wasaidizi, uwe Tanzania, uwe nje ya Tanzania, popote pale. Hiyo ndio nguvu ya kutumia hivyo vitu vinne nilivyokutajia: mafuta ya Binti El Sudani, bay leaves, majani ya mdalasini pamoja na unga wa mdalasini na perfume, manukato ya kumimina, perfume zile za kupima. Kwa hiyo kuna watu wanapima kwenye vikopo. Itakusaidia sana kupata msaada popote pale unapoenda. Na niwaombe msamaha pia, namba zangu wakati mwingine zinakuwa zipatikani, hasa siku mbili tatu hizi, kwa sababu nilisafiri eneo ambalo Kulikuwa kuna shida kidogo ya network haikuwa nzuri. Kwa hiyo wakati mwingine wifi yangu ilikuwa haishiki vizuri, ama mlikuwa mnanipigia simu hamnipati. Na mara nyingi usiponipata kabisa kwa namba yangu ambayo nawatajia, itumia WhatsApp. WhatsApp iko nzuri sana. Mara nyingi kuna wakati mwingine natafuta eneo lenye mtandao na washa data. Kwa hiyo WhatsApp iko vizuri sana. Kwa hiyo ukinipigia ukanikosa, tumia namba yangu ya WhatsApp. Huwa nawekea kwenye kila video. Kwa watu wa TikTok, ingia kwenye akaunti yangu, bio yangu kidogo TikTok wameivuruga, haionyeshi namba za simu, lakini kuna message nimeipin kwenye TikTok kwenye profile yangu pale. Ukiingia kwenye video ambazo wanarusha nani, picha ya kwanza kabisa nimepin, utaona namba yangu ya WhatsApp na namba yangu ya kupiga na nilisimu. Na nikukumbusha kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Kwa changamoto zozote za magonjwa sugu mbalimbali, vidonda vya tumbo na kutibu kwa wiki 2 unapona, uvimbe wa kizazi, fibroids, kansa ya kizazi. Kwa upande wa kansa uwe na damu ya kutosha, pamoja na matatizo yote ya kizazi, uvimbe katika vifuko vya mayai. Dawa ina uwezo wa kuondoa uvimbe wa sentimita 7, ugumba, sijui kitu gani, ndani ya mwezi mmoja. Tunazo pia dawa kwa ajili ya kushusha pressure. Kwa hiyo ambao unasumbuliwa na shinikizo kubwa la damu la juu, tunaishusha ndani ya mwezi mmoja na kaa kawaida normal. Tunazo pia dawa kwa ajili ya kisukari. Kwa watu ambao wanasumbuliwa sana na kisukari, wahi mapema, tunaishusha ndani ya mwezi mmoja. Hata kama ingekuwa inasoma 30, ni siku mwezi mmoja siku 30 itashuka, itakaa normal, itakaa kawaida ukifuata masharti ya vyakula kwa mwezi mmoja kama nitakavyokuelekeza. Lakini pia tunao dawa kwa ajili ya macho, macho yanayowasha sana, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au vinyama hivi vinavyoota hapa, hili jicho leupe kuelekea jicho jeusi na vingine vinaanzia huku nyuma ya jicho kuelekea hapa, au macho yanayowasha sana, allergy ya macho. Macho kwa mtu unayevaa miwani dozi inaenda mpaka miezi 2. Kama huvai miwani dozi ni mwezi mmoja. Tunazo dawa pia kwa ajili ya mafua sugu, magonjwa ya njia za hewa. Ukisikia perfume, ukisikia vumbi, ukisikia kitu cha baridi, unapiga chafya sana. Pua zinawasha kwa ndani. Nimetengeneza dawa ya mafua ya dozi ya wiki moja tu. Hata kama mafua yangekuwa sugu kiasi gani, lakini kama tayari ameshavimbisha manyama puani, dozi itaenda mwezi mmoja, utapona. Ila kama hujavimba manyama ya puani, dozi ni wiki moja. Allergy yoyote, mafua sugu, kikohozi sugu, pneumonia na asthma, dozi ni wiki 2 mpaka 3. Hasa pneumonia na asthma, dozi na kutibu kwa wiki 3. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno. Unaoza meno, meno yanauma, uking'oa jino hili linalofuata inauma tena, dozi ya wiki moja unapona. Tunao dawa kwa ajili ya matezi ya kooni, tonsils, uvimbe wa koo au kansa ya koo, dozi ya wiki 3. Kwa upande wa kansa uwe na damu ya kutosha, sababu dawa ina nguvu sana. Na tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya figo, ini na bandama. Wahi mapema kabla hazijaferi. Yaani umeshapimwa tu ukaonekana na shida ya figo na bandama, wahi mapema na kutibu kwa muda wa wiki 4, unapona kabisa. Lakini pia tunao dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Bawasiri ni dozi ya wiki 2, mifupa ni dozi ya wiki 3 mpaka 6. Maximum ni wiki 3, na maumivu ya mifupa yataisha baada ya wiki moja, yataanza kuisha. Na tunao dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali. Tunao pia dawa kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi anayekusumbua. Una mpenzi mkorofi hamuelewani, wakati mwingine naye amerogwa huko hajielewi. Na pia wakati mwingine anaweza kawa ni mkorofi tu au malaya tu, baada ya kuletea ukimwi. Mtazamaji wangu, piga limbwata, usiwe na huruma, huyu mtu atatulia. Lakini pia tunao dawa kwa ajili ya kuharibu limbwata. Kwa mtu ambaye unaona unanyanyasika kwenye mapenzi, unampenda mtu haeleweki, tunaiharibu limbwata kabisa. Na tunao dawa pia kwa ajili ya matatizo ya akili, kifafa, degedege, kichaa, mwingine amechukuliwa msukule hajitambui, dozi ya mwezi mmoja, wiki 4, dozi ya mwezi mmoja. Na tunatuma popote Tanzania. Ukiwa Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 2. Hatuzidishi siku 2 kwa watu walioko ndani ya nchi ya Tanzania.
Ukiwa nje ya Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 7, ndani ya wiki moja, na tunatuma dawa kokote duniani. Nimetaja magonjwa machache, mengine nitumie message WhatsApp. Lakini pia nikukumbushe, usipende sana kunitumia audio, ni bora unipigie simu au uandike message. Wakati mwingine nikiwa nasikiliza simu, audio zinaingiliana simu, yani yale zile voice zile. Ni bora uniandikie message ama unipigie simu, na uandike message moja tu, elezea tatizo lako. Usiniandikie message mambo vipi, ni aje, mzima, hizo huwa sijibu. Unaona? Kwa hiyo niandikie message moja, nielezee tatizo lako. Naitwa Tabibu Lois. TikTok naitwa Tabibu Lois. YouTube naitwa Tabibu Lois pia. Karibu sana kwa kipindi kingine. Bye.